Na maswala ya ndwele na matibabu, ambapo visa vya kina mama na watoto wanaofariki wakati wa kujifungua vinatajwa kupungua katika eneo la kaunti ya Pokot Magharibi, mtazamaji, na ni kwamba kadhalika visa vya kina mama wanaosumbuliwa na ugonjwa wa nasuri, ukipenda fistula, pia vimeshuka kuashiria ufanisi wa juhudi za pamoja katika kuwastiri akina mama na watoto katika kaunti hiyo. Mwanahabari wetu Zakias Mwasame anatupa maelezo kwa kina.
Tangu mwaka 2014, serikali ya Pokot Magharibi chini ya Wizara ya Afya kwa ushirikiano na mashirika mengine imekuwa mbioni kuhakikisha kuwa afya ya mama na mtoto wakati wa kujifungua inapewa kipaumbele. Na kwa kweli matunda ya juhudi hizo yanaonekana, kwani visa vya kina mama na watoto wanaopoteza maisha wakati wa kujifungua vimepungua.
Over time, the way we were actually one of the counties in the country with higher maternal mortalities. But over time, with our specialists in place and with various medical personnel in place, it has been reducing. But still there are gaps.
Shirika la Saving Mothers kupitia mkurugenzi wake Daktari Tara Shirazian linasema limekuwa na ushirikiano mwema na kaunti 8 nchini na limefurahia matokeo yake.
So our main mission is maternal mortality reduction in areas where rates are high, and we do that through training. We also do that through providing low-cost, high-impact programs in the form of birth kits. We have a maternal continuum of care program that the team has been basically organizing since 2014 here.
Kando na kupigana na vifo vya kina mama na watoto, wadau hao wanatoa huduma za kudhibiti ugonjwa wa nasuri, yaani fistula, mbali na kudhibiti ukeketaji wa wasichana wa Pokot.
We are trying to restructure the health sector so that we have an efficient working medical team. And I've assured them also that we shall continuously continue capacity build them, give them enough capacity. That's why we send most of our doctors for further training.
Zakius Mwasame, NTV.